ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tumewaona watu watatu wa mwanzo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao kwa huruma siku ya Kiyama, na wala hatowaangalia kwa jicho la upole siku ya Kiyama, na wala hatowasafisha kutokamana na maovu yao na machafu yao waliokuwa wakiyafanya katika dunia, na watakuwa na adhabu inayoumiza mbele ya Allah Jalla fi'ala. Wa amma thalathatun min alladhina la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, na ama tukiangalia watatu wengine ambao Mwenyezi Mungu hatozungumza nao kwa huruma siku ya Kiyama, kama thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, thalathatun, watu watatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, hatozungumza nao Mwenyezi Mungu kwa huruma siku ya Kiyama, wala yuzakihim, na wala hatowasafisha kutokamana na madhambi yao waliokuwa wakiyafanya kwenye ulimwengu, wala yandhuru ilaihim, na wala hatowaangalia kwa jicho la huruma au la upole, walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu inayoumiza, yani ambayo ni chungu. Mtu wa kwanza Mtume akasema sheikhun zanin, ni mzee mzinifu. Tuelewane Kiswahili hapo eh? Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja ni sheikhun zani, ni yule mzee mzinifu. Sio ukasikia sheikhu ukaona shekhe mzinifu. Sheikhu maana yake ni mzee ambaye umri wake umesogea, lakini bado ataka vya mvunguni, anataka ndogo ndogo. Huyu ni mtu wa nne sasa, kulingana na idadi ya watu wetu ambao watakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Wa malikun kadhab, na mtu wa tano au wa pili katika hadithi hii atakuwa ni yule hakimu ambaye ni muongo. Wa ailun mustakbirun, na mtu wa sita au mtu ambaye kwamba ni watatu kwa kupitia hadithi hii atakuwa ni fukara jeuri au maskini jeuri. Nitamchambua mmoja baada ya mwingine insha Allah. Hadithi hii wapenzi katika imani pia ni sahihi, ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 107. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3069. Fahaulai thalathatun, fahaulai thalathatun akharun, na hawa watu watatu wengine, lahum hadha alwaidu shadid, ambao watakuwa na ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala au na tahadhari ambayo kwamba ni kali mbele ya Allah, wala adhabu alim, na watakuwa na adhabu inayoumiza. Fa in lam yatubu, na ikiwa hawatotubia watu watatu hao, fahum fi khatar, watakuwa wapo kwenye hatari. Warubama yuslaku bihim ila saqar, na huenda watapelekwa kwa hayo wanayoyafanya katika moto wa Saqar. Ama al-awwal, tunaangalia sasa, ama wa kwanza, fahuwa man waqa'a zina, ni yule ambaye atakuwa anaingia kwenye jambo la zinaa, au ni yule ambaye atakuwa anafanya jambo la zinaa. Wakad kaburat sinnuhu, na ikiwa tayari umri wake umekuwa mkubwa, tayari ashazeeka mtu kama yule. Waraqa azmuhu, na mifupa yake pia tayari ishakuwa legevu, tayari ashadhoofu, lakini yeye bado anafanya nini? Anazini. Wazina haramu, Zinaa moja kwa moja, kwanza tukiangalia ni haramu bikulli hali, kwa kila hali. Usije ukasema kuna dharura ambayo itakupelekea uende ukazini. Dharura hiyo Mtume hajatuwekea, wala vile vile Allah hajatuwekea, ikawa kwamba eti wewe kuzini wakati huo kwako ni halali, kama baadhi ya vijana wanavyosema. Allah atuepushe na ujinga kama huu, wakisema ya kwamba wala taqrabu zina illa bidharura, ya kwamba eti usiikurubie zinaa isipokuwa kwa dharura. Hiyo ni aya ya babako gani ama ya babu wako gani ambayo inayokuambia usiikurubie zinaa isipokuwa kwa dharura? Ni babako gani ambaye ametoa hadithi kama hiyo? Kwa hiyo zinaa ni haramu, wapenzi katika imani, wala hakuna dharura itakupelekea uzini katika jambo hilo la zinaa. Ala shababi washiyabi, ni juu ya vijana kwao ni haramu, na wazee vile vile kwao ni haramu kwenda kuzini. Tuelewane hivyo shekhe. Lakinahu idha waka fi kabiri sinni, lakini hilo jambo la zinaa akenda kulifanya mtu mzima, mvi zimemtoka tayari, ngozi imeanza kukunjana, akaamua kwenda kufanya tendo hilo la zinaa mtu mzima, fa innahu ya'dhumu dhanbahu au fa innahu ya'dhumu dhanbuhu, hakika mtu huyo dhambi lake hilo litakuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini? Li'annahu yadullu ala khubthi nafsihi, ni kwa sababu inaonyesha juu ya uchafu wa nafsi yake mzee huyo, wasui tabiihi, na tabia zake ni mbovu kabisa. Tuelewane Kiswahili shekhe. Zinaa ni haramu kwa wazee na kwa vijana, lakini atakapokwenda kuifanya mzee zinaa, dhambi lake la zinaa linakuwa ni kubwa zaidi kuliko kijana. Kwa nini? Ni kwa sababu anadhihirisha uchafu wake ndani ya nafsi yake, na kwamba yeye tabia zake ni mbovu. Na watu jambo la zinaa wanaliangalia kwa mtazamo tu rahisi, wanaona ya kwamba ni kwenda kukidhi yale matamanio na habari imeisha. Amejisikia kazini na mke wa mtu, amejisikia kazini na binti wa mtu, basi habari imeisha. Wapenzi katika imani, zinaa unayoifanya ni kisasi unakiweka. Na haya ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah pindi aliposema inna zina dainun fa in aqradtahu, hakika ya zinaa ni deni pindi unapolikopesha. Kana alwafa min ahli baitika fa'lam, matekelezo yatakuwa ni watu wa nyumbani kwako, yaelewe hayo. Wewe mzee ambaye leo wazini na wake za watu, basi ukumbuke vile vile binti zako watakuja kuziniwa. Wewe kijana ambaye unaozini na dada za watu leo, ukumbuke dada zako pia watakuja kuziniwa. Kwa sababu gani? Ni deni ambalo unalikopesha mwenyewe, unaliweka. Kana alwafa min ahli baitika fa'lan, yatakuwa matekelezo ni kwa watu wa nyumbani kwako, yafahamu hayo. Man yazni yuzna walau bijidarihi, mwenye kuzinia mtu wa watu, mwenye kuzinia mtoto wa watu, mwenye kuzinia mke wa watu, yuzna walau bijidarihi, atakwenda kuziniwa hata mtu wake kama ni nyuma ya ukuta wa nyumba yake. Baba amelala, binti yake katoka, kafungua mlango kisiri, kwenye ukuta wa nyumba anaziniwa na kijana. In kunta labiban ala hadha fafaham, ikiwa kweli ni mjanja na una akili kwa hili elewa. Man yazni fi yaumin bi alfi dirham, mwenye kuzinia mtoto wa watu kwa siku moja akatumia dirham 1000, akatumia fedha kumrubuni mtoto wa watu akazini naye. Fi baitihi yuzna bighairi dirham, kwenye nyumba yake atakuja kuziniwa pasi na dirham hata moja. Wewe si unatoa pesa unazini na wake za watu, si unatoa pesa unazini na mabanati wa watu, basi wakwako watakuja kuziniwa bure bila kupewa hata shilingi. Hatuyaoni haya? Twayaona sana Sheikh, twayaona sana Sheikh. Na watu wanahisi ni fakhr, watu wanaona ni ujanja. Fulani bwana kashikwa kazini na mke wa watu Sheikh, alafu anakaa na wenzake anajifakhiri, anajisifu.
Na yeye wa kwake anaotewa naye anakuja kuziniwa, inakuwa ni ngoma draw tu. Kwa hiyo haya ni madhara ya zinaa ambayo yanaanzia hapa duniani kabla huja kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala taqrabu zina, na wala msiikurubie zinaa, innahu kana fahishatan, hakika ya zinaa ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya ambayo watu wanayoifanya. Hii ni Suratul Israi aya nambari 32. Wa amma thani, ama mtu wa pili katika hawa watatu wa mwisho, ili tukamilishe wawe sita, Almalikul kadhab, fahuwa alhakimu alladhi la yasduku fi hadithihi, ni yule hakimu ambaye haongei ukweli katika mazungumzo yake. Wa innama yukhbiru bikhilafi alwaqi'i, na hakika si vinginevyo habari anayoitoa ni kinyume cha tukio lilivyotokea. Fahuwa mutawaadun bihadha aladhab, huyu pia ameahidiwa hii adhabu mbele ya Allah. Walkadhibu haram, na uongo jamani ni haram. Yajibu ijtinabuhu, kuna ulazima wa kujiepusha na uongo. Wayajibu tahari sidqa, na inalazimika watu wajilazimishe kuzungumza ukweli. Leo wapenzi katika imani, kuna kesi za ajabu ajabu ambazo zinatokea. Sisi ni wanadamu Sheikh, lazima tunakosana, lazima hapa na pale tunakwazana. Inapotokea hali kama ile, watu wanatakiwa wakalishwe chini, waweze kusuluhishwa na waweze kupatanishwa. Wala si vyema kushangilia baada ya watu kukosana wasiwe kitu kimoja. Huo utakuwa ni ujinga, kwa sababu sio sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala hakutufundisha hivyo. Sasa inapokuwa watu wanasuluhishwa pale, wewe kama kiongozi ambaye umechaguliwa, ima ni shekhe, ima ni mzee, ama ni kiongozi wa kijiji, umechaguliwa kwenye ile kesi, wakati unahukumu, lazima kwanza usikilize pande zote mbili. Tuelewane Kiswahili hapo. Lazima usikilize pande zote mbili. Kwanza kuna yule ambaye anayedai kadhulumiwa, watakiwa ufanye nini? Umsikilize. Naam bwana, ni hivi na hivi na hivi na hivi, amekueleza, ukaridhika na maelezo yake. Sasa kuna yule ambaye kwamba inasemekana ndiye aliyemdhulumu huyu ambaye aliyekushtakia, pia watakiwa na yeye ufanye nini? Umsikilize. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, watakiwa uangalie, je, wakati wa tukio limetokea kulikuwepo na mashahidi? Mashahidi wa upande huu wa mlalamikaji na mashahidi ya upande huu ambaye huyu anayolalamikiwa. Baada ya kupata ushahidi pande zote mbili, basi hapo unatakiwa utoe hukumu. Lakini leo sio watu wanavyofanya, Sheikh. Yule aliyedhulumu kama ana pesa anawahi kwenda kwa yule kiongozi kabla ya yule ambaye aliyedhulumiwa. Yule aliyedhulumu si ana pesa, anakwenda kumnunua hakimu. Mzee, nimekuja. Naam bwana. Kwanza soda yako hapa Sheikh. Mzee apigwa 2000 pale. Hiyo soda hiyo, kesi haijaisha, sawa? Hiyo soda mzee. Sasa bana, kuna bwana fulani mimi ni kweli nimetembea na mke wake. Sikiliza maneno hayo. Ni kweli nimetembea na mke wake. Lakini sasa mimi sitaki ili jambo linijie mimi, hii itakuwa ni aibu kwangu. Wewe kufikiria wakati unakwenda kuzini kama ni aibu. Hii itakuwa ni aibu kwangu Sheikh. Mimi kiongozi mzima shekhe, isemekane ya kwamba Shekhe Isa amezini, mfano, sikupigii wewe mfano, natoa kwangu. Isemekane Shekhe Isa bana amezini hapa mtaani, watu wataniona vipi? Siku zote kwenye mimbar, wala takarabu zina, wala takarabu zina, alafu huko kuna mtoto kamzingua, kaingia naye kwenye mabati, kafanya uasharati wake. Sasa bana, mimi nataka haya yaishe, najua wewe ndo una uwezo wa kuyamaliza haya. Tuelewana Kiswahili hapo eh? Mzee kagongwa elfu ngapi zile? 2000. Sasa Shekhe Isa Wajua hili jambo ni zito, sio jepesi kama unavyofikiria. Wacha kusema sana, chukua tatu hizi. Zimekuwa ngapi hizo? Tano, sio? Ndio maana yake hiyo. Sasa hapa tunaweza kuongea. Hapa tunaweza kuongea, lakini ikiwa kesi imekwisha, je, kuna chai yoyote? Ipo chai 10 nitakupa. Allahu akbar. Haya, ushapigwa mtonyo kama huo, hupindishi wewe haki. Maneno huyapindishi, lazima uyapindishe. Utatetea yule ambaye kwamba aliyedhulumu na unampokonya yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa haki yake. Sasa mtu kama huyu ambaye mwenye tabia kama hii yupo ndani ya adhabu hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, alaikum bisidqi, ni juu yenu kuzungumza ukweli. Fa inna sidqa, hakika ya kuzungumza ukweli, yahdi ila albirri, kuna muongoza mtu katika wema. Wa inna albirra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, kuna muongoza na kumpelekea mtu kwenda pepo ya Allah. Wama yazalu rajulu yasduku, na hatoacha mtu kuwa anazungumza ukweli, wayataharra sidqa, na kujilazimisha kuuzungumza ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikwa kwa Allah huyu ni mkweli. Wapo ambao tumewaona kwenye uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, minhum man Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, alikuwa akiitwa Siddiq, huyu ni mkweli shekh. Sasa yule ambaye atajilazimisha kuzungumza ukweli ataandikiwa mbele ya Allah kabisa, huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhiba, mutahadhari na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo unampelekea mtu katika mambo maovu na machafu. Wa innal fujura, na hakika ya uchafu, yahdi ila nar, unampelekea mtu motoni. Wama yazalu rajulu, na hatoacha mtu yakdhibu, kuzungumza uongo, wayataharra alkadhiba, na anajibidiisha kuzungumza uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa kwa Mwenyezi Mungu hili ni jitu rongo, linapigwa muhuri. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2607. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4071. Wa amma thalith, tumalize mtu wa tatu ambaye ni mtu wa sita. Fahuwa alfaqiru almutakabbiru, huyu ni fukara jeuri, mwenye kibri, ni masikini jeuri. Na kuna watu ambao shekhe mpaka wanajiita maskini jeuri. Shekhe, kwani wewe una pesa zako bwana, huwezi kunisaidia mimi, wewe najua bwana, mimi ndio maskini jeuri, nitakufa na njaa yangu. Kufa. Sasa kuna maskini ambao kwamba ni jeuri hawa, wenye kibri na jeuri. Wa anna alkibra madhmumun, na jambo la kibri hili ni jambo ambalo ni la makosa, alifai bikulli halin, kwa kila hali. Lakini alladhi yad'u lahu ghaliban, lakini lile ambalo linapelekea mara nyingi mpaka mtu awe na kibri na jeuri, huwa alghina, ni utajiri. Sio utajiri ndio unampelekea mtu awe na kibri na jeuri, au almansibu rafi, au cheo ambacho ni cha juu, ngazi ya juu, ndio umpelekea mtu akawa na nini, akawa na jeuri. Wa hadha alfaqiru, lakini masikini huyu wa Mungu, fukara huyu wa Mungu, ma indahu mali, mali yenyewe kwanza hana, wala mansibun, wala hana cheo. Fama alladhi hamalahu ila alkibri, basi ni kipi kinachompelekea mpaka awe na kibri na jeuri? Ikiwa sababu ya kuwa na kibri na jeuri ni utajiri na cheo, maskini wa Mungu huyu hana mali wala hana cheo, kinachompelekea mpaka awe na kibri ni nini? Innama huwa khubthu nafsihi, si vinginevyo ni uchafu wa nafsi yake, wasuun fi khalqihi, na tabia yake mbovu na chafu. Fakana lahu hadha alwaidu almukhif, na yeye anastahiki ahadi hii ya adhabu na onyo yenye kutisha.
Wapo hawapo? Maskini jeuri. Hata nikalala njaa siku tatu, wallahi mimi siwezi kukukopa. Sasa matatizo yako wapi ndugu yangu? Mimi na wewe tumekosana nini? Hapana shekhi, lakini sina uwezo wa kukopa, wacha nife na njaa, nikifa mtanizika. Allahu akbar. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, innal wajiba, hakika ya ulazima, ala jami'i al-khalqi, juu ya viumbe vyote, minal jinni wal ins, kupitia majini na wanadamu, wa minar rijali wan nisa, na kupitia wanaume na wanawake, ijtinabu ma naha Allahu anhu, wanatakiwa wajiepushe yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, fi kitabihi, kupitia kitabu chake ambacho ni Qur'an, au ala lisani rasulihi, au kupitia ulimi wa mtume wake ambapo ni kupitia hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam, ibtighaa mardati llah, lengo ni kutafuta radhi za Allah, wa hadharan min sakhatihi, na kuwa na tahadhari kutokamana na adhabu ya Allah na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, namaliza hutuba yangu, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waman yutii llaha wa rasula, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, yudkhiluhu jannatin, atamuingiza kwenye pepo zake, tajri min tahtiha al-anhar, ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha, watakuwa milele ndani ya pepo hizo. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufaulu kukubwa. Waman yasi llaha wa rasula, na yule ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayataadda hududahu, na akaamua kuivuka, kwa lugha nyingine kuichupa mipaka yake, yudkhiluhu nara, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamuingiza motoni, khalidan fiha, tena milele ndani ya moto huo, walahu adhabun muhin, na atakuwa na adhabu yenye kumdhalilisha, yenye kumfanya ni mtwevu, yenye kumfanya ni dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Suratu Nisa kuanzia aya 13 mpaka 14. Wapenzi katika iman, hawa ni watu sita ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatozungumza nao mazungumzo ya huruma, wala hatowaangalia kwa jicho la upole, wala hatowasafisha kwa kupitia madhambi yao haya walioyafanya, na watakuwa na adhabu inayoumiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natoa angalizo, natoa onyo, yule ambaye kwamba atakuwa anajijua yupo na hali mojawapo katika hali sita za watu hawa, basi anatakiwa kuanzia sasa abadilike. Laiti hatobadilika baada ya kumfikia ujumbe huu, basi atambue ya kwamba ni halali mwili wake kwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.